E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Rushaynah. Rushaynah bwana, siku ya jana alikuwa na interview na alizungumza vitu vingi sana kadha wa kadha. Moja kati ya vitu ambavyo Rushaynah aliweza kuvizungumza ni kuhusiana na safari zake za Dubai na South Africa zimekuwa ni nyingi sana. Sasa hivi mara nyingi utakuta kwenye peji yake anaposti picha mbalimbali, location ni Dubai au South Africa. Na akawa ameulizwa bwana kwamba vipi bwana, mbona safari zimekuwa nyingi sana kwenda kule na nini? Unajua zile watu wanasema kwamba oh, mara anajiuza kama Ustaz Juma anaposoma alisema Rushaynah bwana huko Dubai anajiuza. So unajua tena Ustaz Juma anaposoma kitu kidogo tu tayari yeye anakivalia njuga kweli kweli. So alisema kwamba Rushaynah Dubai anajiuza na nini na vitu kama hivyo, lakini Rushaynah alikuja na kukanusha akasema hapana, yeye kule bwana ni anaenda kwa sababu ya biashara zake.
Watu wanaweza wakajiuliza, kuna safari zimekuwa nyingi sana Sauzi, ukitoka Sauzi mara Dubai, tukaona umeenda nchi nyingi. Nini hasa kinampeleka Rushaynah kwenye hizo sehemu na kwa muda mfupi? Mfano tumeongea ukawa unasema umekaa Dubai miezi 2, ulikuwa unafuatilia mambo yako. Nini hasa kinakutoa hapo kwenda sehemu nyingine na kukaa muda mrefu?
Ni mambo yangu ya biashara.
Okay.
Biashara zangu zinabidi niende kule ni jifunze funze vizuri.
Mm. Mm.
Actually sio kujifunza sana, ila ni kama unajua ukishakuwa unasafiri ukienda kule na biashara ambazo mi nafanya,
Mm. Ndio.
inakuwa rahisi sana kupata kitu kipya cha kuongezea kwenye ile biashara yako unayoifanya.
Mm. Okay.
Yeah, kwa hiyo mimi nilienda kule nimekaa muda mrefu sana, ilikuwa ni kwa sababu ya masuala yangu ya kazi.
Mm.
Nimemaliza nikarudi. Nadhani utaniona nikiwa naendaenda inshallah.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kuna
Sababu kazi zangu ni za kwenda nje.
Rushaynah, watu
Unaona bwana, so hivyo ndivyo ambavyo Rushaynah aliweza kujibu siku ya jana kuhusiana na safari zake nyingi za kwenda nje ya nchi hasa Dubai. Anasema ni kwa sababu ya biashara zake. Haji Manara alisema oh, Rushaynah atabuma atarudi Shinyanga na nini, lakini mwisho wa siku ndo hivyo yuko mjini. Ameweza bwana tena kuulizwa swali jingine kuhusiana na Harmonize na akawa amelijibu kwa sababu mara kwanza tuliona Rushaynah kipindi ameachana na Haji Manara alionekana yupo karibu sana na Harmonize. Baadaye Rushaynah akawa amesafiri sasa akatoka nje ya Tanzania akaenda huko Dubai. Mara nyingi safari zake zimekuwa za huko, na akaonekana tena juzi hapa yuko kwa Harmonize kwenye ile pool party ambapo Harmonize alifanya party kwa ajili ya kukaribisha ngoma yake ya Single Again Remix. Rushaynah alikuwepo na Harmonize akasema kwamba ametokea Dubai mpaka Tanzania kwa ajili tu ya hiyo party. Na baadaye watu wakasema ni wapenzi na nini, lakini Rushaynah akaja akakanusha akasema sio wapenzi, wao wapo ni marafiki tu wanashauriana vitu mbalimbali, lakini si wapenzi. Sasa Rushaynah bwana tena ameweza tena kufanya interview na kuwa ameulizwa hilo swali na majibu yake yalikuwa kama hivi.
Hivi karibuni bwana, kuna video ambayo imetrend sana ukiwa na Harmonize na mkiwa kwenye gari na inaonyesha kwamba kama alikupick airport. We na Harmonize ukaribu wenu ukoje? Lakini pia hii si mara ya kwanza. Utakumbuka pia kuna mwezi ulishawahi kwenda nyumbani kwa Harmonize. Kuna video ziliachiwa mtandaoni. Rushaynah ana plani yoyote ya kuingia kwenye muziki? Lakini je, ukaribu wake na bwana Harmonize upoje?
Rajab
Ndiyo, Rajab kama unavyomuita.
ni rafiki yangu.
Mm.
Rajabu ni rafiki yangu. Ni mtu ambaye huwa tunakaa tunashauriana mambo. Mtu ambaye pia hata kama nikipata shida au labda nikiwa na tatizo lolote na mcount kama anaweza akanishauri jambo lolote.
Okay.
Yeah.
Vitu gani vya hivi karibuni unakumbuka amekushauri Rajabu?
Vitu vya hivi karibuni.
Yeah.
Vitu vingi tu kuhusu kazi.
Mm.
Tumeshauriana, sio kanishauri, mimi pia nimemshauri kuhusu mambo yake. Yeah.
Mm.
Hivyo ndivyo ambavyo Rushaynah bwana ameweza kujibu kwamba bwana yeye na Harmonize ni marafiki na wanashauriana vitu vingi sana. Anasema akipata tatizo iwe la kimawazo, kipesa, anamcount Harmonize ni moja kati ya watu ambao atamcontact na kumpa ushauri au kumpa msaada. Unaona bwana. Kwa hiyo ni rafiki wa muhimu sana. Ukiona umewekwa kwenye nafasi ya kwamba nikipata tatizo mtu wa kwanza au katika watu ambao nitawaomba ushauri wa kipesa au wa kimawazo, basi huyu ni mmojawapo, basi huyu ni mtu wa muhimu sana. Kwa hiyo Harmonize kwa Rushaynah ni mtu wa muhimu sana. Lakini pia Rushaynah anasema kwamba hata yeye pia anamshaurigi kwenye mambo ya biashara zake za muziki. Sio kwamba eti Rushaynah labda yeye anaendaga tu pale kupewa tu mawazo, yeye hatoi wazo ambalo litamfaidisha Harmonize. No, wanafaidishana wote kimawazo. Rushaynah anampa wazo Harmonize, bwana fanya hiki na hiki, lakini pia Harmonize anampa Rushaynah mawazo kwamba fanya hiki na hiki katika biashara zake na vitu kama hivyo. Kitu kizuri sana. Huo ndo rafiki ambao upo kati ya Harmonize pamoja na Rushaynah. Rushaynah ndivyo ambavyo ameongea. Huyu akaja akasema du, hili lidemu ni libaya ise, kumbe Haji Manara alivumilia vingi vizito. Anasema kwamba hili ndo lizito sasa. Yeye akaja akasema kwamba tukuone wewe mrembo. Yeye akaja akasema Haji alimpa umaarufu na yeye akaona atafute watu maarufu. Kwa sababu kwamba mtizame hana makeup wala filter, ni mtu gani ataitishwa hapo mbele ya kamera bila makeup zaidi ya kwamba zaidi ya Luku Elizabeth Michael, au ni Lulu hii, Lulu Elizabeth Michael, Aunt Ezekieli na bibi yetu Kajala Masanja, laugh out loud, kwa uzuri anao, mashallah, acheni wivu. Yakaja akasema aliyemweka hilo wigi ana moto wake mbinguni. Yakaja akasema mimi anavochezea tu hako kachupa kamefanya niangalie video yote. Kwa sababu kwamba msichana mzuri sana, du, sijaonaga sema hajui kujiweka vizuri. Yakaja akasema hilo wigi na anavyoongea, yani low confidence, kila kitu kinakataa.